HaYba Jumla, HaYba FM, tupo pamoja hapa hospitalini El Maarouf jijini Moroni. Nipo na Dr. Caroline Swai ambao wanatoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Madakta wa Tanzania wako Moroni kutoa matibabu bure, na ziara hii itakutana kuelekea ubia wa kuahidi kati ya Tanzania na Komoro ambayo inasikika kwenye ngome ya tukio la mikutano ya kati ya Mheshimiwa Said Uthman Yakubu, balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mjini Moroni na mamlaka za kitaifa. Asalamu alaikum Dokta.
Walaikum salam.
Asante sana. Wewe daktari wa nini?
Kama ulivyosema, mimi naitwa Dr. Caroline Swai, ni daktari bingwa wa magonjwa ya saratani. Natokea taasisi ya saratani inaitwa Ocean Road. Hii ipo Dar es Salaam, Tanzania. Kwa hiyo ni mtabibu bingwa, ni daktari bingwa wa magonjwa ya saratani toka Tanzania, Dar es Salaam.
Kazi zikoje sasa?
Hapa Moroni.
Ndio.
Mwitikio ni mzuri, tumepata wagonjwa wengi sana. Ukilinganisha na siku ya kwanza, wateja wanaongezeka siku kwa siku. Na tunafanya kazi mpaka jioni, kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni, wakati mwingine mpaka saa 3 saa 4 wagonjwa wanapokuwa wamekwisha. Tunatoa huduma mbalimbali za kuhusiana na magonjwa ya saratani, kuanzia kwenye uchunguzi wa saratani, pia kwenye matibabu ya saratani. Kwa hiyo tumekuja na timu ya madaktari mbalimbali kutoka Ocean Road ambao tunahusika na matibabu ya saratani. Kwa mfano, tangia tumefika tumekuwa tukichunguza saratani ambazo tumeona zinawasumbua watu wetu, nikimaanisha kwamba hali ya ugonjwa wa saratani ilivyo Tanzania haitofautiani sana na ilivyo hapa Komoro.
Komoro.
Kwa upande wa wanawake kwa mfano, saratani ambayo inaongoza ni saratani ya mlango wa kizazi ikifuatiwa na saratani ya matiti, na kwa upande wa wanaume ni saratani ya tezi dume. Kwa hiyo timu yetu ya wataalam kutoka Ocean Road hospitali ipo hapa inachunguza hizo saratani zote ambazo nimezitaja. Kwa hiyo tunachunguza saratani ya mlango wa kizazi, tunachunguza saratani ya matiti kwa upande wa kina mama, na tunachunguza saratani ya tezi dume kwa upande wa kina baba. Na tumeona wagonjwa wa kutosha tu tangia siku ya kwanza tumefika. Kwa hiyo ni wito wetu, tunaendelea kuwasisitiza wananchi kufika kwa ajili ya kufanya uchunguzi, kwani tunaamini mtu akifanyiwa uchunguzi na akagundulika mapema ni rahisi kwenye matibabu kuliko ukisubiria mpaka ugonjwa umekuwa mkubwa. Nchi nyingi zilizoendelea wamewekeza sana kwenye kuzuia, kwa sababu hela yake ni ndogo.
Sawa. Ni dogo.
Ukisubiria mpaka mtu akawa na saratani, mara nyingi wanagundulika katika hatua ambazo ni za mbele sana, ambazo matibabu yake ni gharama ukilinganisha na huduma hii tunaofanya ya kuchunguza. Kwa hiyo nawashauri wananchi wawe na tabia ya kuifanyia uchunguzi mara kwa mara.
Hali gani umekuwa hapa Komoro?
Hali ni naweza kusema ni mchanganyiko. Kuna wale ambao tumewafanyia uchunguzi tumewakuta wako salama, hawana shida yoyote kwenye upande wa saratani. Kuna wale ambao tumewakuta wana tayari dalili za awali, nikimaanisha walikuwa wanabadilika kutoka kwenye kuwa salama kwenda kwenye saratani, ambapo baadhi yao tumewafanyia matibabu. Kwa mfano, kuna wanawake ambao walikuwa wana mabadiliko katika sehemu zao za uzazi ambazo zingebadilika siku za mbeleni kuwa saratani.
Sawa.
Kwa hiyo tumetoa tiba. Kwa hiyo tunajivunia hiyo kwamba tumewafanyia wanawake au baadhi ya wateja Kuwatibu kupunguza uwezekano wao wa kubadilika kwenda kwa saratani. Na kuna watu tumekuta na vivimbe, tumeweza kutoa vile vivimbe tukishirikiana na madaktari wa hapa Moroni, sawa. Kwa tunaenda kupima vile viuvimbe kuweza kujua ni nini kinachoendelea. Pia tumeona wagonjwa ambao tayari walikuwa wana viashiria vyote kwamba tayari mtu amepata shida au ugonjwa. Kwa hiyo tumewashauri kwamba kama wataridhia basi walitakiwa waanze matibabu.
Dakta, umepata wagonjwa kiasi gani?
Wagonjwa ni wengi na mwitikio ni mzuri sana. Kwa siku ni takriban wagonjwa naweza kusema 70 mpaka 100 kwa upande wangu mimi, wa upande wa saratani, uchunguzi pamoja na matibabu.
Unaonaje mahusiano ya afya kati ya Tanzania na visiwa vya Komoro?
Mahusiano ni mazuri kwa sababu uhusiano huu haujaanza leo, ni miaka mingi iliyopita, na uhusiano huu unazidi kuboreshwa kwa kupitia kwa Mheshimiwa Balozi wa Tanzania hapa mjini Komoro, Mheshimiwa Saidi Yakub. Kwa hiyo tunazidi kumshukuru pamoja na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye ameendelea kuweka mahusiano mazuri na nchi ya Komoro, na tumefika hapa kwa ajili ya kusaidiana kama mataifa mawili yenye uhusiano mazuri.
Asante sana huyo Dr. Caroline Swai ambayo anatoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana Dokta.
Asante.
Karibu visiwa vya Komoro.
Nashukuru sana, nitarudi tena.
Asa utarudi.
Nimepata mapokeo mazuri sana, kwa hiyo lazima tunarudi tena.
Asante sana. Asante sana Dokta.